Umeona umefanya Sanura. Sanura ulifanyia Kenya, right?
Ya Mombasa.
Sanura kama Sanura, ulipoenda kushuti kule Kenya, ilikuongezea nini hasa kwa wakazi wa Kenya?
Imenipa mashabiki wapya kwa sababu kazi zangu nyingi nilikuwa nafanya hapa Bongo, hata kama nilikuwa na mashabiki kutoka nchi zingine. Mfano kwa Kenya sasa hivi Sanura imenipa watu wapya kabisa kwa sababu nimeenda huko huko kwao, nimeshikiana na watu wa kwao. Kwa wanapoangalia watu wa kwao ninaona na mimi kwa mimi na mimi nimechukua mashabiki wapya. Yeah.
Kwenye Sanura ulikuwa unalipwa kwa sini ama ulikuwa unalipwa yani baada mmekubaliana bwana hii kazi itachukua muda fulani, kwa hiyo tutalipana kiasi fulani?
Mara nyingi kazi za series watu wanalipana kwa hasa ukiwa na karakta kubwa wanalipana kwa season. Lakini kwa kule Kenya ni unakubaliana naye labda kwa mshahara kama ni mwisho wa mwezi au vipi, mnakubaliana kiasi fulani, au kama kwa season baada ya muda fulani mnalipana. Kwa ni makubaliano baina ya wewe na mtu mwenye ambaye anayo kazi.
Kwa hiyo kule wanalipa kwa mwezi.
Nimesema ni makubaliano ambayo sometimes mtu anaweza mkakubaliana kwamba bana kwa kiasi hiki tutalipana kwa mwezi, au wewe nitakulipa kwa season au nitakulipa kwa season, lakini mimi kule nalipana kwa season.
Sawa. Sasa tumeona utaratibu wa hapa Tanzania, wasanii wengi sana wamekuwa wakishuti kazi zao wakiwa na producer wanatumia muda mfupi sana mpaka kazi inakuja kutoka. Yaani haichukui muda mrefu. Tofauti na nchi za wenzetu huko watu wanaweza wakachukua hata mwaka. Lakini hapa kibongo bongo unaweza kuona mtu anasema yuko location wiki hii hapa, alafu after 2 weeks unakuta kazi imetoka. Unadhani inaweza ikawa inachangia kwa hapa nchini kazi zetu labda kuonekana sio bora kama za wenzetu?
Ubora wa kazi haitegemeani kwamba umeifanya kwa muda mrefu au mfupi. Ubora wa kazi unategemeana na maandalizi. Hata wenzetu kuna kazi ambazo wanafanya ndani ya mwezi mmoja, ni siku 30, umeelewa? Lakini kuna kazi hiyo mtu mwingine anaweza kaifanya miezi 6, kuna wengine wanafanya mwaka. Kwa hiyo inategemeana na wewe umewekeza kwa muda gani nguvu yako. Ndio maana sasa hivi mfano unaweza kutolea kwa Wachina, wamekuja na technique wanajipima wanawezaje kujenga nyumba hata gorofa ndani ya siku 2 au masaa mangapi. Ipo wanajipima. Kwa hiyo unajikuta maandalizi mengi sio time ambayo umesema nitaishoot. Maandalizi mengi yanakuwa tunaita pre-production, ni huku nyuma. Kwa hiyo kama mtu ameamua kushoot miezi 6 inategemea na amejiandaa vipi au anaenda kufanya story ya aina gani pia. Umeelewa? Kwa hata kama Bongo kuna watu wanafanya kazi kama ulivyosema, inategemea, huwezi jua labda nyuma wamejipanga sana. Ndio maana wameweza kumaliza kwa muda mfupi na ikaeditiwa kwa muda mfupi. Maana kuna wengine wakitoka kushoot, kuna watu wengine wanaingia kuendelea kuedit. Ndio maana tunaona hizi series zetu zipo ambazo mnaziona zinaendelea kuruka, lakini bado tunaendelea kufanya nini? Kushoot.
Bongo Movie pamoja na series za hapa nchini zimekuwa zikionekana kwa namna moja au nyingine, nazungumzia way back kidogo, kwamba ni watu wa drama drama sana, ni waongo waongo, yani vitu vyao havina uhalisia. Sasa kwa jinsi sasa hivi industry inavyozidi kwenda, tunaona mabadiliko inakuwa, lakini kwa wewe binafsi yako unaona inaweza ikawa imebadilisha kazi ambazo zinafanyika sasa hizi, zinaweza zikawa zimebadilisha mentality ya watu kuona Bongo Movie ni mieyusho kwa asilimia ngapi?
Sasa hivi mimi kwa upande wangu, kwa sababu napokea komenti nyingi na DM nyingi, watu wengi wanasema ISARITO kupitia wewe sasa hivi naweza nikaangalia kazi za nyumbani. Na kuja ukaangalia, sio kwamba mimi peke yangu kwa sasa hivi ndo nafanya vizuri. Wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri. Sasa imagine maneno niliyoambiwa mimi wameambiwa wasanii wangapi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi game letu limechange. Yaani hakuna mizingo. Ndio maana unaona sasa hivi kuna series nyingi kama tunafanya Jua Kali inafanya vizuri, inakimbiza hadi watu na elimu zao na akili zao wanakaa wanaifuatilia. Yaani mtu anawaza atoke kazini akaangalie Jua Kali. Kuna series nyingine tu pale unaziona zipo DStv zinaruka ambazo nzuri. Sio DStv tu, hata ukienda Azam kuna series ambazo zinafanya vizuri. Unaona kabisa watu wanazitaja, wanaziongelea. Mfano ile pia kwenye series ya nanili Mama Kimbo. Ni series ambayo ilifanya vizuri, ilikuwa ni Azam. Nilipia kwenye series inaitwa Panguso, ilikuwa ni Azam. Nilitokea kwenye series inaitwa Mimi, ilikuwa ni Azam. Zote zilifanya vizuri. Bado kuna series ambazo zingine tunafanya jua. Kwa ukiona sasa hivi unaona kabisa kwamba hata watazamaji wana enjoy, wanafurahia kitu ambacho tunawapa. So sidhani kama kuna mizingo yote siku hizi kwenye Bongo. Kama ipo ni michache sana na muda si mrefu itapotea.
Kupitia kazi ambazo unafanya na kwenye upande wa series, umewahi labda kukutana na shabiki mwenye hasira kali akakuataka akakutukana sana labda kwa sababu tu ya character ambayo ulicheza?
Yeah. Hata Jua Kali mbona nimetukana sana, ambapo Maria alikuwa ananitesa. Mtu anaona kabisa bana, wewe si mwanaume ujikaze, kwa nini unalia? Unajua eh? Kwa unakutana kuna mashabiki wengine ukutana nao matusi, yani mtu anakutukana hata kwenye comment, mtu anakutukana unaona kabisa amekasirika, yani utafikiri ni maisha ya kweli, kumbe ni series. Kwa hiyo ipo.
Hiyo ni ishara kwamba mnafanya kitu ambacho sasa mmevaa maisha ya watu, ndio maana wanatokana. Kwa hiyo haikukati.
Yeah, na ndio maana nimekuambia sasa hivi Bongo Movie ina change, watu wanaangalia kazi za nyumbani wanarudi. Hiyo yote ni kwa sababu Sasa hivi tunawashika. Yeah.